Rais wa Marekani Joe Biden siku ya Alhamisi alitoa kile alichokita ahueni ya miezi 18 kwa maelfu ya wakazi wa HONGKONG kuendelea kuishi nchini Marekani baada ya kukabiliwa na ukandamizaji wa kupelekwa katika eneo linalodhibitiwa na nchi ya China. Biden alikosoa msako wa miezi 14 kwa demokrasia huko HONGKONG na akasema ilikuwa muhimu kwa maslahi ya sera za mambo ya nje za Marekani kuruhusu wakazi wa HONGKONG kukaa na kufanya kazi nchini Marekani. Katika taarifa ya tawi la Wizara ya Mambo ya Nje ya China huko HONGKONG ilisema kuwa Biden kwa kutoa kile alichokiita hifadhi salama inajaribu kuipuuza HONGKONG, kuipaka matope China na kujihusisha katika vitendo vya kuharibu ustawi na udhabiti wa jiji, kulingana na ripoti ya shirika la habari la Reuters. Idadi halisi ya watu walioathiriwa na agizo hilo haijulikani mara moja, lakini afisa mwandamizi wa utawala wa Biden alisema kuwa wakazi wa HONGKONG wapatao takriban 330,000 wanaoishi nchini Marekani wana uwezekano mkubwa wa kuendelea kukaa isipokuwa watu wowote waliohukumiwa kwa makosa makubwa ya jinai. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia leo kutokea hapa DW24 Swahili. Mimi ni ERASTOMASHAURI. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama DW24 Swahili, lakini pia kwenye mtandao wetu wa YouTube tupate kama DW24 Swahili, na usisahau kusubscribe.